Niko na mpango ya Lake Turkana, mahali tutajenga landing site na mahali tutatumia rasilimali kutoka hapa ya samaki ili tuweze kufukuza njaa katika taifa letu la Kenya, ili tuunganishe ufugaji, kilimo na uvuvi katika kuzalisha chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya.
Turkana County is a very vast county, and this is the largest county in the Republic, and covers a landmass of 77,000 square kilometers. It is blessed with a lot of resources, stretching from the blue economy. We are the county that has the largest number of livestock in the country. We are also the county that also has a lot of gems. There is gold here, there is precious stones like the blue sapphire, the red ones. We have the gypsum, we also have the oil.
Lake Turkana is the largest permanent desert lake in the world and is the largest lake in Kenya by surface. Lake Turkana Basin supports 5,000 people who depend directly or indirectly on the fishery.
It attracts many, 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 many fishermen from Ethiopia, from Marsabit and the Turkana area. 3/4 of the lake is in Marsabit, though it bears the name Turkana.
The largest population of our people depend so much on livestock compared to also the lake. But the lake remains a permanent source of livelihood because it doesn't deplete. People who are the fisher folk do the fishing activities throughout the year.
Fishing activities are done along the lake with the motorized boats and even the local manual propelled boats. Most of the fish is sold locally. The other gang of the fish is sold outside the country.
The lake has a maximum sustainable potential of 80,000 metric tons of fish, but currently our production on average is 13,000 metric tons, valued at approximately 1.3 billion shillings. That's annually.
Sisi tunabeba tani mingi ya samaki, matrela karibu 20 natoka hapa Lake Turkana ya samaki na inaenda Kongo. Hatuhesabu ile samaki inaenda Busia, hatuhesabu ile inaenda kwa soko ya Kitale. Tunabeba na hiyo samaki yote haiendi bure, tunatozwa ushuru kwa kila bel, kwa kila mzigo hiyo tunalipa. Sisi kama wavuvi wa Lake Turkana tunajivunia tuko na serikali, tunasaidia serikali pia kulipa ushuru.
Kiasi ambayo inapeleka mzigo ya Kongo ni mzigo mwingi, tunapeleka zaidi ya belo 100. Hiyo ni kama tani 10 ndio tunabeba, tani 15, tani 25 tunabeba.
Kongo imetusaidia pakubwa kwa sababu wakati samaki ilikuwa inaenda tu hapa Kenya peke yake, na samaki huwa inaenda na season. Kuna wakati inakuwa mingi mpaka bei inaharibika Kenya. So wakati Kongo ilifunguliwa tulipata afueni. Wakati samaki hata inakuja ikiwa mingi, zingine zinaenda Kongo, zingine zinabaki Kenya.
We have the smoked fish, the fresh fish products, and we have the salted and sun-dried fish products. The salted and sun-dried fish products have a preference and they have a huge market demand in the DRC.
Pia kuna matumbo hiyo samaki, hiyo ndio iko na pesa sana. Matumbo moja hiyo samaki unapima kilo moja ni karibu 30,000 to 50,000.
The fishery has employed tens and thousands of people who are distributed within the value chain. Suppliers who source their inputs from different regions. We have the border borders who are engaged in the transport sector. We have those who are transporting fish to the different markets.
We have the boat makers who are making a livelihood.
Zaidi ya watu 100 ndio watu ambaye na mimi naajiri, sababu kuna wenye ambaye mzigo ikikuja wenye wanapokea mzigo hapa kwa store, na wengine pia na wapangia maboti yao naundia pia na engine. Mtu mmoja tena huyo anaye tena naajiri zaidi ya watu 7 kwa boti yake, kila mtu alete nyavu yake anaweka, kila mtu alete nyavu yake anaweka.
Nilimaliza shule last year, sikuwa nataka nikae nyumbani idle. Nikaamua nikuje nikae hapa hivi nimsaidie msee kumanage kampuni. By September nataka niwe veterinary doctor. Hiyo ndio dream course yangu. Before niende huku, nataka kwanza nimsaidie msee cause hii biashara ndio imenisaidia kwa masomo, imenisomesha since nursery mpaka sasa nimemaliza, na pia ndio inasaidia madada zangu wenye wako nyuma yangu.
Nilianza kufanya na hii kampuni since 2022. Yenye ilinifanya nilipata changamoto ni maneno tu ya sikuwa kitambo, sikuwa nimepata mtoto. Penye nilipata mtoto nikajua kuna majukumu. Though nilikuwa msichana sikuwa najua nikipata chakula nakula naenda, lakini venye nilipata mtoto nikajua lazima mtoto atafutiwe. Nikakaa nikahanghang kwa street, venye hii store ilihamia hapa. Nikakuja nikaomba bosi yangu kazi. Akaniambia unajua kazi gani? Mimi nikasema najua kuhesabu samaki. Akanipatia kazi ya kuhesabu samaki.
Kabla nikuje nifanye hii kazi, nilikuwa nimeenda shule kwanza. Baada ya kuenda shule, then si nimemaliza. Baada ya kumaliza nikakuja kijiji. Then nikaona sasa, kwa sababu most of the youth hawakuangi privilege kupata wote kazi. Kuna wale tu ambao they end up being business people. Sasa mimi nikaona wakati mzee ameanzisha hii nini, nikaona then hiyo ni opportunity ya youth kuwa self employed. Nikajiunga na hii kampuni kama kufanya kazi ya mikono.
Tunaingia kwa groups, hiyo tunaweka pesa kwa groups, ikikuja wanatumwagia, tunanunua kitu yenye tunataka. Kama sasa uko na dreams, nisomeshe mtoto yangu aende majuu. At least ni asikae maisha yenye mimi nimekaa. Juu mimi nimeishi maisha ngumu, mamangu hakuwa anajiweza though. Nimeishi tu maisha ya kukaa street.
Hii kazi amenisaidia kwa maana kutoka wakati mpaka saa hii, kama ingekuwa ananisaidia singeendelea nayo, lakini hii kazi imenisaidia. Nimejaribu ile ya chakula mimi napata, ile ya kufundisha watoto pia naye, kwa maana saa hii kuna wengine pia nimefundisha wako kwa shule, wengine wako university.
Maisha yangu ni hii kazi, hata watoto wangu wanasoma kwa sababu hii kazi. Niko na watoto sahii, niko na kijana form 3, hata kuna dada yangu nilifundisha na hii kazi mpaka ameenda university.
Hii kazi nilianzia nikiwa mdogo, nikiangalia baba yangu akifanya na ananifundisha. Kwa hiyo tunaenda bahari, tunafua, tunapata samaki, tukuja ile neti katika na niambia chona hivi, chona hivi. Basi vile nilijua nikaendelea naye.
Watu wengi sana hawakuwa wanajua maana ya samaki. Sasa tuliweza kuleta marafiki kutoka Kisumu, walikuja kubunika na sisi kwa bahari. Sasa sisi tuliweza kujua ya kwamba samaki ni mfugo.
Hii biashara imetusaidia kwa sababu watoto wetu wanaenda shule, tunakula nyumbani na mahitaji mengine ya kawaida kama mwanadamu. Hapa mahali penye tumeketi ni mahali pangu pa kazi. Kuna wamama 12 na vijana kwa wazee 10. Wateja wangu wengi, wengine ni wa hapa na wengine wanatoka nje. Nilienda kumarket, ninauza Eldoret, nauza Kitale, ninauza paka Kisumu mahali samaki inatoka.
Kuna samaki yenye huwa wanatumana nje, kama sasa kwa mahoteli, wakati yenye wanahitaji samaki kubwa kubwa, nachukua hiyo samaki ninaiosha, natoa scales, alafu naweka kwa cool box, ninatuma mtu wa boda, naweka kwa boda, alafu inaenda mahali penye inastahili.
Huwa nasaidia wamama kusupply samaki. Saa ingine samaki labda ikitoka side ya bahari ikifika hapa hivi, sisi tukiwa maboda hapa hivi wanatupatia ingine tunapeleka kwa hoteli, ingine tunapeleka ingine kwa magari, kwa stage ya magari yenye nasafirisha kupeleka sehemu za down.
In the fishery sector, we demonstrated the bottom-up aspect
Because we are managing the resource from the bottom up. The community has a bigger role. We are co-managing with them. That's why we see we have BMUs. We are co-managing the resources so that we sustain. We are sensitizing the resource users, the fishermen, on the right nets, on protection of the breeding sites, how to be safe at the sea, and also how to maximize on the issue of livelihood to get profit.
We have had, as a sector, a challenge of post-harvest losses of around 35%. That is huge. That means that the fishermen lose a lot of the profit margin. And so the national government has put a lot of intervention. Such intervention is a road network. We have had a tarmac road from Lodwar to Kalokol, and then there is the extension of Kalokol into the lake, so that when fishermen dock, they right away put their harvest into the vehicles and it is transported very fast.
In terms of social security, our officers make it very easy to go and attend to any security issues. We use the road, and we can say the road again is a game changer to this count.
Serikali imetutengenezea barabara, mzigo inafika kwa wakati pia. Ilikuwa kitambo mzigo inamaliza wiki 2 ndio ifike kwa soko. Tulikuwa tunapata changamoto kwa samaki inaharibika pia kwa sababu ma potholes, gari inaenda hivi na hiyo ni samaki na inapondoka, inaharibika haribika saa hizi na tunakosa hiyo nini value.
So wakati barabara iliundwa, so magari ya mzigo ikianza kutoka mji mahali mnapokelea mzigo inalala siku 2 na ifike Sirare, kwa sababu tayari barabara isikuwa sawa kwa sasa. Lakini awali ilikuwa nakaanga hata wiki moja bila gari kufika kwa barabara, bila kufika kwa soko.
Hiyo barabara imeweza kutusaidia kwa sababu kitambo ilikuwa lazima tusafirishe tu samaki ile imechomwa, na kwa saizi tunasafirisha paka hizo mbichi, kwa sababu tunasafiri kama masaa 5 na Kitale umefika, kama ni Eldoret masaa 6 umeshafika. So hiyo barabara imeweza kusaidia sana. So, barabara imeweza kupunguza ile hasara tulikuwa tunapata ukitumia mteja samaki anasema maybe zimeharibika.
Sasa barabara imekuwa ni mzuri sana kwa sababu wakati mtu ukisafiri unafika kwa haraka mahali unaelekea.
Infrastructures have come up. Like we have the schools. In Lokichar, we have a school, Lobokati Girls. That school was located there because it wanted to attract the Pokot girls, the Turkana girls, and the what. That was part of creating peace in that count.
Ninaambia Wakenya wote mpaka nchi tofauti tofauti, karibu Turkana, karibu Lake Turkana, kipeyo untiel, kipeyo unto Turkana. Turkana jokon, angaras na jokon.